Leo tunaanza kwa taarifa ya kusikitisha ambapo mtoto wa kike aliyedhalilishwa kingono na mtu anayestahili kuwa baba akiwa na siku 4 tu anaendelea kupata nafuu katika hospitali ya Nairobi Women's hapa Nairobi. Awali kulikuwa na wasiwasi kuhusu afya ya mtoto huyo ilipobainika kuwa alikuwa anahitaji kuongezwa damu. Kajogunga ana maelezo zaidi.
Katika hospitali ya Nairobi Women's hapa jijini Nairobi, wataalamu katika maabara wako kwenye harakati za kuchunguza damu ili kujaribu kuokoa maisha ya Malaika, mtoto aliyedaiwa kulawitiwa na babake akiwa na siku 4 tu hapa ulimwenguni.
Into the baby's anal area, there was more bleeding as well. So when they came, the baby was quite weak, not able to breastfeed, and had also developed an infection. So the blood level, when we did some tests, we found that the blood level was quite low and needed a blood transfusion.
Na baada ya wasamaria wema kujitokeza kwa wingi kutoa damu iliyokuwa inahitajika, mwendo wa adhuhuri, shughuli ya kumpa damu mtoto huyo ikaanza. Madaktari wanasema hali yake ilianza kudhoofika jana, kwani mtoto huyo aliyezaliwa njiti alikuwa amepunguza uzani kutoka kilo 1.8 hadi kilo 1.4.
The bruises have healed now. No, I don't think there will be a problem in future because she's able to pass stool normally.
Tangu mwasiriwa akuje na watoto wake wamepitia ushauri, ile child therapy. Kunao mtoto mkubwa wa miaka 3 kijana, saizi ako nafuu sana.
Mshukiwa bado anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani, na kufikia leo jioni madaktari wametuarifu kwamba mtoto huyo ameanza kupata nafuu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.